Kwamba hii inatosha. Labda niseme kwamba leo nimetekeleza moja ya ahadi ambayo ilikuwa imebaki. Kwa hiyo baada ya leo sitakuwa na ahadi ambayo iko pending. Na ahadi hizi ambazo tuliziahidi mimi wa Rufiji sasa natekeleza kwa 100%. Kwa hiyo vyombo hivi vya usafiri ambavyo nimevinunua siku ya leo ni sawa sawa na mshahara wangu wa ubunge kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu au pengine miaka miwili. Na utekelezaji huu wa ilani inatukumbusha sisi sote viongozi kuwatumikia wananchi, kushuka chini kwa wananchi wetu ambao sisi kama viongozi tunawatumikia wananchi wale. Kwa hiyo tumetoa vyombo hivi kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rufiji. Chama cha Mapinduzi sasa kinaongeza idadi ya mali ambayo inamiliki, na vyombo hivi ambavyo tumetoa leo ni pikipiki aina ya Boxer kwa watendaji wote wa kata, nikimaanisha kwamba makatibu kata wote wa wilaya yetu ya Rufiji. Na vyombo hivi pia nimetoa kwa ajili ya jumuiya zote za wilaya yetu hii ya Rufiji, lakini pia tumetoa kwa katibu wetu wa wilaya, yani kwa Chama cha Mapinduzi, pamoja na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wamepata vyombo vya usafiri wa moto, yani aina ya pikipiki ya Boxer, ambavyo sasa vitakwenda kusaidia kuongeza hari, lakini pia kwenda kukisemea chama katika maeneo yetu yote ya vijiji, katika kata, katika vitongoji vya jimbo zima la wilaya yetu ya Rufiji. Lakini pia tumetoa vyombo vya usafiri kwa ajili ya makatibu wa matawi, na hii ni moja ya ahadi zangu. Kwa hiyo niseme kwamba natekeleza ahadi yangu ya mwisho ambayo katika ahadi ambazo niliahidi. Hii ni utekelezaji wa 100% wa ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Makatibu wa matawi wote wa jimbo la Rufiji wataweza kupata usafiri wa aina ya baiskeli nzuri ambazo unaziona wanaziita mountain bike, ambazo zinaweza zikatumika sehemu yoyote, sehemu za milima, lakini pia hata sehemu za mchanga wanaweza kutumia kwenda kukisemea Chama cha Mapinduzi ili tuweze kupata ushindi wa kishindo katika mchakato wa chaguzi ambazo zinakaribia za vijiji na vitongoji wilaya yetu hii ya Rufiji. Kwa hiyo huu ni utekelezaji wa 100% ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu hii ya Rufiji. Baiskeli tumetoa kwa matawi yote ya wilaya ya Rufiji, na maanisha kwamba baiskeli 110. Lakini pia tumetoa pikipiki 18 aina ya Boxer kwa watendaji wote wa kata ambao ni makatibu kata, lakini pia tumetoa kwa jumuiya zote, katibu mwenezi wa wilaya, lakini pia katibu wetu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi.
Labda lengo ikiwa ni kuwafikia wanachama kwa urahisi, ndio maana ukaamua kutoa usafiri huu kwa wale ambao watazitumia baskeli pamoja na pikipiki hizo kinyume na matarajio yako, wito wako ni nini kwa hao?
Ndio. Kama ilivyo ada, utaratibu wa chama sasa hivi uko wazi. Chama kinaendelea kufufua mali, lakini pia kuendelea kutafuta mali mpya. Kwa hiyo tuseme kwamba taratibu za chama ndizo zitakazoongoza. Vyombo hivi kama hapo nilivyosema hapo awali, ni vyombo vinakabidhiwa kwa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rufiji. Kwa hiyo zipo taratibu ambazo Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rufiji itaziweka kwa mchakato mzima, utaratibu wa uendeshaji wa vyombo hivi.
Kwa jina tayari. Kwa jina naitwa Rukia Musa Mkwanda, katibu wa CCM kata ya Utete. Mimi kwanza niseme natoa shukrani kubwa kwa chombo hiki cha usafiri ambacho tulichokipata cha pikipiki. Tunashirikiana na tupo tayari manake kwa lolote. Kwanza tunatoa furaha kubwa, tena tuna faraja kubwa kwa viongozi wote waliopita, tujawahi kupata vyombo kama hivi. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Mchengerwa azidi kupaa zaidi ya hapa. Tupo pamoja. Hakuna mbunge aliyofanya mambo kama haya. Kwa mimi manake ni nafasi yangu kwa mara ya pili. Katibu kata kwa awamu ya pili, sijawahi kuona mambo kama haya. Kwa hiyo nashukuru sana, Mwenyezi Mungu amjalie atoke hapa azidi mbele zaidi. Na tupo pamoja, tutatoa ushirikiano usiku na mchana.
Mimi jina langu naitwa Simba Mohamed Simba, ni katibu wa umoja wa vijana wa CCM wilaya Rufiji. Kiukweli katika swala alilofanya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rufiji ni jambo la kuigwa. Ameweza kutoa pikipiki kwa kila kata, lakini pia sisi kama jumuiya za chama ngazi ya wilaya ametupatia pikipiki na matawi amepatia baskeli. Kitendo alichokifanya Mheshimiwa mbunge kimetupa urahisi mkubwa sisi wakati huu tukielekea kwenye uchaguzi wa serikali ya vijiji na vitongoji. Kimsingi sisi kama watendaji tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge. Yeye ni mtu wa kuigwa sana. Amefanya mambo mengi na makubwa sana kukifanyia chama. Amekuwa akitusaidia mara kwa mara, lakini hili jambo alilofanya ni dhahiri kukitakia mema Chama cha Mapinduzi ili twende vizuri katika uchaguzi. Ametoa vitendea kazi na tuna imani kabisa kwa wilaya ya Rufiji maeneo yote tuliyopoteza tutayarudisha, na tuko vizuri, tumejipanga kamilifu kuona namna gani anafanya. Mimi kama katibu wa vijana wa wilaya Niwaombe vijana wenzangu, tusidanganywe na makundi yasiyokuwa na tija. Tuwaache watu wachache kwa maslahi yao, waliokuwa ni hao watutawale. Tuwasikilize viongozi wetu wasema nini, na kwa namna moja nyingine tukisaidia chama chetu. Chama cha Mapinduzi ndicho chama chenye dira. Leo tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayofanya. Na kama sisi umoja wa vijana tunamuunga mkono kwa 100% na tutahakikisha tutashinda kwa kishindo. Mheshimiwa Mchengerwa tunampongeza sana na tuna imani kama Mungu angetia wepesi basi yeye ni mbunge wa kuigwa, na hata wana Rufiji wakilizika miaka 5 ijayo apewe dhamana ya kuone kama ya kuongoza wilaya Rufiji. Nampongeza sana, na kama si mmoja vijana tunasema tutamuunga mkono na kuunga mkono chama chetu. Tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge. Asanteni sana kunisikiza.